Ni jioni ya 107.7 kwenye Barakafm leo.
Haleluya. Haleluya.
Nataka nikutabirie kwa jina la Bwana ya kwamba vitu vilivyopotea vitapatikana. Ndoa yako imepotea kwa muda mrefu, umelia kwa muda mrefu, umetangatanga kwa muda mrefu, umeenda mpaka kwa waganga warejeshe mume wako.
Ndio, ndio.
Nasema itapatikana katika mlima huu. Nasema katika mlima Moria itapatikana. Nasema katika mlima Moria itapatikana, maana kondoo alipatikana na Isaka aliyechinjwa atapatikana, maana siku ile alipatikana na akaita katika mlima wa Bwana itapatikana.
Haleluya.
Na ninatabiri kwa neno la Bwana, yale yaliyoliwa na madomado, yale yaliyoliwa na palale, yale yaliyoliwa na tunutu, vitu vilivyopotea, miaka yako ya hasara inaenda kurejeshwa, maana ni saa ya kupatikana, maana ni saa ya kupatikana, maana ni saa ya kupatikana.
Haleluya. Yes. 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 Jina la Kristo. Ndio. Ndio.
Abrahamu alikiona vitu vikipatikana, akajenga madhabahu hapo, akasema katika mlima wa Bwana itapatikana. Na leo najua mtu wa Mungu, kuna biashara yako imepotea, ninasema itaenda kupatikana. Kuna mambo yameharibika, nasema yataenda kupatikana.
Haleluya.
Haijalishi umedanganya na watu.
Haleluya.
Leo nitaomba kwa jina la Bwana, leo tutaomba kwa jina la Bwana, leo tutalitia jina la Bwana.
Haleluya.
Ele Bwana ajulikane kwako, ele Bwana ajifunue kwako.
Haleluya.
Haijalishi umekaa kitandani, nasema afya itapatikana leo. Nasema uchumi utakurejea tena, afya yako itakurudia tena, maana ni saa ya kupatikana vile vitu vilivyopotea.
Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, mtu wa Mungu, ni majira ya kupatikana.
Amen. Amen.
Nisikilize mtu wa Mungu, Ibrahimu alikuwa kwenye moyo wake amemchinja Isaka, na ile siku Isaka alipatikana. Ibrahimu alienda bila kondoo, na ile siku kondoo alipatikana.
Ndio.
Ibrahimu alienda kule mlimani, lakini ukishuka pale chini mstari wa 17, Mungu akasema katika Ibrahimu nitakubariki, mataifa yote watabarikia katika wewe, na mambo mengi yatafanyika katika wewe. Kwa nini anajaribu kumweleza yatapatikana?
Ndio.
Oh, mataifa tulibarikiwa, amani inapatikana. Na leo kwa jina la Yesu ali hai, yale mambo ambayo yamekupotea, yale mambo ambayo yameharibika, ile afya iliyokupotea, haijalishi mama umelala kitandani, leo nitaomba kwa jina la Bwana.
Haleluya. Yes.
Haijalishi hospitalini wamesema haiwezekani, leo nitanena kwa jina la Bwana.
Ndio.
Oh, kama Ibrahimu ilipatikana, najua na kwako itapatikana.
Haleluya.
Najua leo utainuka, itapatikana.
Haleluya. Haleluya.
Waliosema utalala, leo utainuka. Waliosema ni maskini, leo utainuka. Waliosema umechoka, leo utainuka, maana ni saa ya Bwana ya kuinuka katika damu ya Yesu wa Nazareti ali hai. Ni saa ya kupatikana.
Yes.
Tunatamani Bwana akafanye nuru mahali penye giza. Msikilizaji wa 107.7, andaa moyo wako kwa ajili ya kufunguliwa, andaa roho yako kwa ajili ya kufunguliwa.
Yes.
Abrahamu alitoka pale amefunguliwa, Abrahamu alitoka pale amebarikiwa, maana akaambiwa katika wewe utabarikiwa, utamiliki malango ya adui zako.
Yes, Lord.
Na mimi natabiri kwa neno la Bwana, utamiliki malango ya adui zako.
Yes. Yes.
Wale waliokutesa utamiliki malango yao, wale waliokuzingira kiuganga, kiuchumi, nasema utamiliki malango ya adui zako.
Yes. Ndio.
Maana Abrahamu aliambia Ibrahimu, kuanzia sasa utamiliki malango ya adui zako, na anamiliki kwa jina la Bwana, na baraka zake zimefurika mpaka mataifa tumebarikiwa.
Yes.
Nasema utainuka katika mlima wa Bwana, utainuka katika Jehova Jire, utainuka katika saa ya kuinuka, utainuka katika saa ya kusimama, utasimama.
Yes. Yes.
Hauwezi kukaa, maana ni saa ya Bwana. Natamani tuombe kwa ajili yako sasa. Bwana Yesu, ni sahihi, tuko kwenye redio Baraka 107, 107.7.
Yes.
Kuna watu wanatusikiliza katika kanda hizi, kuna watu wako kwenye redio sahihi, kuna watu wamekaa kutusikia sahihi, kuna watu wameombewa kwa muda mrefu hawajainuka, kuna watu wako kitandani sahihi.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Na mimi naanza na hao waliolala kitandani.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaachilia uwezo wa kuokoa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Wewe umelala sahihi kitandani, na mimi ninasema kwa jina la Yesu aliye hai, sahihi umelala kwa muda mrefu, ninamtuma malaika mahali umekaa, maana Biblia inasema yule akida akamwambia Yesu, Bwana Yesu, na mimi ni juu ya watu, umwambia huyu nenda huenda, na umwambia huyu njoo huja.
Yes. Oh, Roho Mtakatifu.
Akamwambia Yesu, sema neno tu na mgonjwa wangu atapona.
Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaziinua sasa, ikiwa hizo zilikwenda kukemewa maneno mabaya, walinuiza maneno mabaya ili ya kwamba tusifanikiwe.
Ninaomba kwa ajili ya hiyo biashara yako, naomba kwa ajili ya hizo kazi zako za mikono, katika damu ya Yesu Kristo. Nang'oa roho ya kipepo, nang'oa roho ya uganga iliyofanyika kwenye hiyo biashara yako, ninaapisha kwa damu ya Yesu Kristo kila namna aliyofanya Walichafua kwenye malango, walikojoa kwenye malango, walifanya chochote kwenye malango.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaharibu Mitandao yote tunaiharibu hiyo mitandao yote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ikavunjike na kuachia, ivunjike na kuachia, ivunjike na kuachia, ivunjike na kuachia, ivunjike na kuachia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nami natuma neno la Bwana liende kwenye hayo malango, na malango yapate kufunguliwa, na biashara yako inaanza kurejea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Navunja kila chochote kilichokaa kwenye madhabahu ya wewe uliyejiunganisha kwenye 107.7 katika damu ya Yesu ali hai, baraka zako zinafunguka na uinuke kwa damu ya Yesu Kristo ali hai.
Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, huu ni Mungu wa ajabu, huu ni Mungu wa pekee, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mifupa mikavu karejee na kuwa mzima sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai.
Oh Jesus, Jesus, Jesus. Yes, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Na Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Amen.
Amen.
Na msikilizaji wa Baraka FM, wasikiliza mtumishi wa Mungu Frank Mgeni pamoja na Castori Nyondo kutoka huduma ya Fellowship Tanzania inayopatikana maeneo ya Uyole, mtaa Mwanyanje, jijini Mbeya, ambao wao pia wanakukaribisha katika ibada za neno la Mungu zinazofanyika kila siku ya Jumapili kuanzia majira saa 9 alasiri hadi saa 12 jioni. Na huduma hii inafanyika katika ukumbi wa The Hall of God uliopo Uyole, maeneo ya Gawilo pale mtaa Mwanyanje. Pia wanakukaribisha kama ilivyo kawaida. Pia Jumamosi ijayo utakuwepo hapa kuanzia majira saa 1 za usiku hadi saa 1:30 za usiku. Lakini kwa maelezo zaidi unaweza ukawatafuta kupitia namba ambazo ni 0685852191, 0685852191, au namba nyingine 0674 356831, 0674356831. Namba.